Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ehe, hakikisha unakuwa una bando la kutosha, alafu pia huzimizimi data muda wote unakuwa online, kwa sababu utakuwa unapitwa na vitu vingi. Na ukipitwa, njoo kwenye channel yangu ya Online Gossip, taarifa zote za kiburudani zipo. Mimi ni Twamba Ngachuma, the Inter Informer. Subscribe, like, comment, alafu share. Miongoni mwa stories zinazo trendi mitandaoni ni pamoja na story ya mtangazaji kutokea Wasafi kwenye kipindi cha Lovey Dovey Diva the Boss kupitia page yake ya Instagram ametoa tamko kwamba amerudi rasmi katika dini yake ya Kikristo. Kupitia Instagram page yake Diva the Boss aliposti picha ya mfanano wa Yesu, alafu akaandika caption ya "Going back to where I belong. Nimeamua kurudi katika imani yangu ya dini yangu ya Kikristo. Nimezaliwa Mkristo na nimekulia katika maisha na mazingira ya Kikristo. No hard feelings. I'm Roman Catholic. Jesus is the one. Kuanzia Jumapili nitaenda kanisani St. Peter na kuendelea na maisha yangu ya kuamini katika Mungu na Yesu Kristo kama tumaini langu. Mengi zaidi itakuwa na Inolight SNS simulizi na sauti kuelezea in details na kuinspire vijana katika sehemu mbalimbali. All in all, I'm blessed and high favorite by the Lord. Mungu yu mwema, Diva Giselle Malinzi. Yes, Diva ameandika hivyo katika mtandao wake wa Instagram muda sio mrefu sana. So comments ni nyingi. Comments ni nyingi, watu wengi wametiririka, watu wengi wameichukulia hii kama ni kiki. Tunafahamu Diva the Boss aliolewa na Sheikh Abdul, alafu tukaona wameachana na Sheikh alioa mke mwingine. Ehe, lakini pia siku ya jana alifanya interview na Rick Media wakati anaulizwa kuhusu Diva alimkana na kusema huyo mtu hamfahamu. So skute hii ndo amechukulia kama advantage ili aweze kuongelewa mitandaoni kama ilivyokuwa kawaida yake. Diva ni mtu wa dramas kila siku. Asipoamka na hili, kesho ataamka na hili. Asipokuja na hili, kesho kutwa atakuja na hili. So comments, kwenye upande wa comments watu wengi wame comments. Kama unavyofahamu kwenye comments lazima kwenye posti kama hizi lazima kuwe na comments za aina nyingi, lazima zitakuwa za positivity pamoja na negativity. So watu wengi wame comments. Kuna huyu anasema "God blessing you, hakuna mkamilifu katika hii dunia, kukosea ni sehemu ya kujifunza." Kuna unasema kuna watu hata kusali katika hizo imani zao hawasali, ila utawakuta hapa wakikosoa. After all God is one, hata kesho akiamua kuwa msabato ni sawa tu. Kuna unasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Huyu ni Muislamu huyu. Kuna unasema huyu ndo Yesu au sio? Aloact movie ya Yesu. So anafanya jokes. Kuna unasema proud to be Muslim. Alafu Diva the Boss akai reply akasema all the best. Kuna wanasema Mungu achezewi, tafadhali ogopa sana. Diva the Boss akaenda ka comment ogopa wewe ambaye maisha yako yameganga. Kuna huyu anasema hongera sana kwa maamuzi sahihi dada Diva, hakika umefanya maamuzi sahihi na kupongeza kurudi kundini katika dini ya Roman Catholic. Nimefurahi, karibu sana Mkatoliki mwenzangu. Okay, kuna comments nyingi, comment nyingi nyingi. Wengine wanasema welcome back, welcome back Diva, proud Catholic. Kuna wanasema Mungu wetu ni mwema sana, tunakuombea ukae katika imani iliyo ya kweli, Mungu akuongoze vyema Diva. Kuna wanasema welcome back baby. So comments ni nyingi zikimkaribisha katika dini yake ya zamani. So all in all, kila mtu ana maisha yake. Diva ni mtu mzima, hawezi kupangiwa na mtu yoyote cha kuamua au kipi afanye kipi asifanye. So all the best. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ehe, wote tupo dini tofauti, lakini tunamwabudu Mungu ambaye ni mmoja. So hiyo ni story ambayo ina happen sasa hivi, inazungumziwa sasa hivi na iko hot, iko trending. Cha msingi kama bado huja subscribe, subscribe Online Gossip ili uweze kupata taarifa zinazo happen mitandaoni.